Karibu kwa taarifa kamili. Kwenye siku ya maadhimisho ya usafi wa hedhi, Kenya imesalia kuandikisha idadi ya maambukizi ya korona zaidi ya 100 kwa siku. Visa vipya 147 vimefikisha jumla ya maambukizi Kenya kwa 1618.
Congratulations.
Kaunti ya Kiambu imekuwa eneo la Kenya kuzindua sera za kushughulikia maswala ya usafi wa hedhi. Hata hivyo, safari ya korona kusambaa imeendelea. Jumatano, eneo la Mathare, Nairobi lilichukua usukani kwa idadi kubwa ya maambukizi. Alhamisi, zamu imepokezwa mtaa wa Kibra, Nairobi.
Kibra, 35 persons. Langata, 15, and that's near Kibera as well. Makadara has 9, Westlands has 8, Embakasi Central has 6, Embakasi West has 5.
Hii inamaanisha japo kaunti 32 kati ya 47 au asilimia 60 ya magatuzi yote yana visa vya korona, kaunti ya Nairobi na jirani zake kama Kiambu zinaendelea kuwa maeneo ya hatari.
Kiambu County has recorded 39 cases, placing it at number 4, behind Nairobi at 835, Mombasa at 490, and Kajiado at 65.
So the most important thing is to make sure that young people do not go to the rural areas. And please don't pass through panya routes, because if you pass through the normal roadblocks, they will not allow you. And the most other important thing is for us to control crowding in public places. Like I said, we have closed markets.
Wahudumu wa afya pia hawajasazwa, 54 kati yao wakiambukizwa. Kufikia sasa Kenya imepima watu 70,172 ikipoteza watu wengine watatu kwenye saa 24 zilizopita, idadi ya vifo ikifikia 58. Mark Namaswa, KTN News.